Hello dear friends, welcome again to my channel is me Teacher D. Nafikiri tuna kumbukumbu nzuri kwamba baada ya matokeo ya darasa la saba kutoka, kuna baadhi ya shule ambazo zilifungiwa kwa kosa la udanganyifu. Lakini pia ilitokea mzozo kidogo na baadaye baraza likawa limetoa maelekezo kwamba wale wanafunzi ambao walikuwa wamefungiwa basi wamepewa fursa ya kufanya mtihani tena, na mtihani ulifanyika. Na kilichoniweka hapa ni kwamba matokeo yale ya darasa la saba ya marudio ya ule mtihani yametoka. So nataka nikuoneshe namna ya kuyafikia kwa mwanafunzi ambaye mtoto wako mzazi au ndugu jamaa shule yako ilirudia, labda mtoto wako alirudia. Leo nataka nikuoneshe namna ya kuyafikia. Kama kawaida ni kwenye peji ya baraza la mitihani kwenye Google naandika necta, lakini baada ya hapo utasearch necta yenyewe. Na nafikiri ukishafika hapa ambapo tunatumia kuangalizia matokeo yetu, hapo utaona kuna matokeo ya mtihani wa darasa la saba marudio 2022 ambayo utaikliki, na ukikliki itafunguka kama tulivyokuwa tukitazama matokeo yetu ya shule za nyuma. Nafikiri unaona mikoa yote hapo, kwa utatafuta mkoa wa mtoto wako au mkoa wako. Kwa mfano tuchukulie sisi mkoa wetu ni Kagera, labda tupo Kagera, na ukiwa Kagera hapa basi unaweza ukaangalia katika hizi wilaya au manispaa za Kagera, ambapo utakuja kukuta kwamba labda shule yako iko katika mkoa wa Bukoba manispaa. Na katika shule ambazo zilikuwa zimefungiwa katika wilaya ya Bukoba au manispaa ya Bukoba kuna Ejimia Primary School pamoja na Karume Primary School, ambao sasa ukifungua mfano Karume hii utakachogundua hawa jamaa walifaulu kwa kiwango kikubwa na daraja A ubora, ambapo watoto wote wamescore A, almost A kwa kila, wako vizuri almost, yani wako vizuri sana sana sana. Kwa kimsingi hivyo ndivyo utaweza kuona matokeo ya darasa la saba ya marudio ambayo yametoka jana, na hivi ndivyo. Kwa hiyo kama una mtoto wako ambaye amerudia mtihani wa darasa la saba, basi matokeo yametoka, tazama ili uweze kuweka maandalizi. Kumbuka shule zinafunguliwa tarehe 9, ambapo watoto wanatakiwa wawe wameripoti katika shule kwa ajili ya kuanza masomo yao ya kidato cha kwanza. Thanks for watching, see you next time. Na nafikiri soon as possible TAMISEMI watatoa mgawanyo watoto wamepangwa wapi ili waweze kujiunga na kidato cha kwanza. Thanks for watching, see you next time. With me Teacher D. Bye bye.